Watu utamu. Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti lile penzi kati ya Sepenga na Modo Calisah kumbe limevunjika siku nyingi, na kumbe pia inasemekana lakini Calisah aliondoka na simu ya Sepenga yenye thamani ya shilingi milioni 3, na ndani ya ile simu kuna vikorombwezo vya kwichi kwichi kibao, na ile video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mtandao wa Facebook ambao mimi nautumia bure kwa kutumia Vodacom, ile video inasemekana aliivujisha Calisah, ikiwa ni kama mkwara kwa Sepenga. Wewe umeniacha, sasa mimi naachia huu utamu utamu nikudhalilishe. Inasemekana, lakini sio maneno yangu, maneno ya Shilawadu hayo. Sasa jana usiku kijana wetu akadondoka ununio kwa Sepenga kwenda kuomba msamaha, kumbe wazee walikuwa wameshajipanga wakamuokota na kumtia ndani. Anaulizwa simu iko wapi? Kijana amekaza, amelala mpaka leo. Sasa hivi ninavyozungumza yuko ndani. Sepenga ndo kazima simu kabisa. Ila ngoja nizungumze na Mchafu Chakoma, meneja wa Billnass. Manake yeye ndo nimeambiwa atakuwa na gazeti zima, kwa sababu kituo alichohifadhiwa Calisah kipo mtaani kwake.
Halo?
Mchafu Chakoma,
Mzee.
niambie mzee baba.
Niambie mzee baba kama sawa.
Fresh, unaongea na ndugu yako hapa Breezy.
Inakuwaje babu?
Poa poa, agent wa Shilawadu hapa.
Babsudi niambie mzee wangu.
Poa, wapi hiyo?
Mimi niko mitaa kati hapa napiga makange ugali hapa kwa Jessica.
Ah, bana umesikia ripoti bana?
Ripoti ipi? Oyo.
Mtaani kwako hapo kijana wetu amenani?
Nani?
Calisah.
Ah, sameliwa jana usiku yuko gadeni polisi pale.
Kisa nini?
Mapicha picha, mtoto alikuwa anasema na mapicha picha mengi, kwa alikuwa anataka kuyabebeja mengi tu kwenye mitandao huko. Kwa hiyo ikabidi sasa akamatwe kwa ajili ya kuchukua hizo picha na kuzifuta.
Ah, ndo ile mkaenda kumuotea.
Ah, mimi sijaenda, wameenda vijana wa kazi. Jeshi.
Walimvutavuta vipi vijana wa kazi?
Jeshi alienda dogo kule kuombaomba msamaha kwa Bindachi kule, kwa hiyo jeshi ndo likaenda kumuokota.
Ah, bado yuko ndani?
Bado yupo Kachoro, ndo anakuwa anaenda kuchukua simu, simu sio aliacha wapi, kwa hiyo ikawa inatakikana ichukue simu ifute vile vitu afu ndo abwagwe.
Ile simu ya mama
Simu amegewa na Bindachi.
amegaiwa yote yote au tu kwa ajili ya kutumia?
Amegewa atumie. Zawadi bwana, iPhone 7 bwana.
Ah, lakini simu ndo ndani yake kuna mapicha picha yote.
Ndo mtoto anadai hatuna uhakika. Sasa tunajua bwana, yeye anadai kuna vitu vingi mule. Kwa hiyo jitokeze zisipiga information kwamba yeye anataka kuzirelease vitu vingine ambavyo viko mule. Kwa hiyo ikabidi akamatwe kwa ajili ya kuchukua hiyo simu na kuvifuta hivyo vitu, alafu yeye aendelee na maisha yake.
Ana roho mbaya sana eh?
Ana roho mbaya, labda drip imemzidia. Unajua drip nayo hatari sana, mgonjwa.
Kivipi?
Drip ikikuzidia babu Sudi, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya vitu ambavyo havipo. Mapenzi yakikuzidia ndo drip babu.
Mapenzi ni drip. Sasa ilikuwa mida ya saa ngapi jana?
Saa 5:05 hivi usiku.
Ah, da ameokotwa kilaini, hakuwa anabisha kwa jinsi ripoti ulivyozipata.
Hawezi kubisha, limeenda jeshi anabishaje bwana, unaenda kubwa kazi.
Ah, kwa hiyo saizi yuko wapi?
Yupo gadeni polisi.
Simu hakuwa nayo mkononi.
Simu alikuwa nayo mkononi, alikuwa kaiacha kwake anachajiwa.
Nasikia paso ameacha paso alikuwa ameenda nayo kwa mama kule.
Poti ilikuwa imebaki kule, kwa hiyo imebidi ichukuliwe kwa sababu ufunguo wa nyumbani kwake ndio ulikuwa kwenye poti. Kwa hiyo poti ikaenda kuchukuliwa asubuhi.
Ah, kwa hiyo simu imekutwa nyumbani au?
Ndio sijajua sasa, kwa sababu vijana ndio walikuwa wanafuatilia na jeshi la polisi. Sijajua ripoti imekuwaje kama wanaenda kuchukua msaidizi.
Mchafu sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi.
U-Heard?